Kitu gani ambacho kilitokea au kilipelekea mpaka ukaamua kumpiga barua Lavalava? Like, kwa sababu tulikuwa tunaona ni watu ambao before mlikuwa mnazungumza, mnazungumziana kwenye interviews, lakini baadaye mambo yakaenda extra tofauti na vile ambavyo watu walitegemea au kufikiria.
Yeah. No, aliongea maneno ambayo hayakunifurahisha na yalikuwa ni ya kunidhalilisha. Kwa hiyo nilijaribu pia kumpigia simu kwenye interview yake tu ya kwanza alivyoongea. Nikamkataza, nikamwambia sipendi unavyoniongelea hivi kwa sababu hii unaiweka katika mazingira ambayo mi sipendi na inanichafua.
Okay. Okay.
Hakuelewa, akafanya tena interview nyingine akaongea shit. Kwa hiyo midhali nishamwambia na hajaelewa na amenidhalilisha. Sikuwa na mtu yoyote wa kwenda kumsemea, nikamwambia mwanasheria wangu. Then sheria.
Management yake ulijaribu kuzungumza nayo labda?
Sasa mimi nimeshaongea na muhusika mwenyewe. Yeye mwenyewe ameonyesha kwamba hawezi kuacha kuongea. Kwa hiyo the only thing nikaona kwa ajili kwa mimi safe ya brand yangu ni mimi pia kumuonyesha kwamba sijapenda na sheria ichukue mkondo wake. Lakini all in all tuliongea kama na management yake tukamaliza.
Okay.
Kila kitu kikaenda sawa.
So vitu vimeisha.
So sasa hivi mko sawa?
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.